Askari aliyebadili bunduki kuwa gitaa anaitwa Zahir Ally Zorro. Ni baba mzazi wa msanii Banana Zorro eh. Jina lake kamili anaitwa Zahir Ally Zorro. Alizaliwa Dar es Salaam katika mtaa wa Dr. Kirk ambapo kwa sasa unajulikana kama ni mtaa wa Lindi Gerezani. Kwa baba yake yeye ni mtoto wa kwanza. Baba yake mzazi anaitwa Mzee Ali Ahmed Mulo Singh Suleiman Zorro na mama yake mzazi anaitwa Bipili Banana Muhammad. Alisoma kindergarten ya Tapa na ilipofika mwaka 1960 aliweza kupelekwa Tabora kusoma dini, masomo ya Koran tukufu. Ilipofika mwaka 1962 aliweza kuanza masomo ya elimu ya msingi katika shule ya msingi iliyokuwa inafahamika kama Kaze Hili Upper Primary School, si mbali sana na Tabora Boys Secondary School. Hakusoma darasa la pili, aliweza kurushwa hadi darasa la tatu kutokana na ufahamu wake wa mambo mengi sana. Mimi naweza nikamwita ni genius. Au mnamchukuliaje mzee Zorro nyie? Mwaka 1964 ilikuwa ni mwezi Aprili, aliweza kurudishwa Dar es Salaam, shule ya mtaa wa Kisarawe, eneo la Gerezani, ambapo aliweza kuishi mpaka alipoweza kumaliza shule mwaka 1968. Baada ya hapo ndipo safari yake ya muziki ilipoanza. Alikwenda Mwanza kujiunga na bendi ya Super Vea kuanzia mwaka 1969 hadi mwaka 1973. Na baada ya muda mfupi tu aliweza kujiunga na Mara Jazz ambapo hakudumu sana. Aliamua kurudi nyumbani kwa mama yake mzazi mtaa wa Muhondo huko Dar es Salaam. Ilipofika mnamo mwezi Novemba 1 mwaka 1973 aliweza kuajiriwa na Jeshi la Kujenga Taifa, ambapo akiwa mwanajeshi kamili aliweza kushiriki katika bendi ya jeshi hilo iliyokuwa inajulikana kama Kimulimuli Orchestra. Alidumu jeshini hadi mwaka 1989 alipoamua kuachana na kazi na moja kwa moja akaenda kujiunga na bendi iliyokuwa inafahamika kama Sambuluma, ambapo aliweza kudumu nayo kwa muda mfupi tu, kwani mwaka 1990 alijiunga tena na bendi ya washirika ya Tanzania Star. Pia katika bendi hii ya kudumu nayo sana. Ilipofika mwaka 1995 bendi hiyo ilipovunjika, akawa mwanamuziki wa kujitegemea. Lakini pia ameshawahi kuanzisha bendi yake iliyokuwa inafahamika kama Mass Media ambayo ilivuma sana kwa nyimbo zake kama vile Beatrice Affairs. Mzee Zahiri Zorro alikuwa hana chuki wala choyo kwa mwanaye. Aliweza kumsapoti sana Banana Zorro ambaye ni mwanaye pia alipoanzisha bendi yake katika miaka ya 2000 huko. Na hii ndiyo maana halisi ya baba ise. Kama unampenda mwanao, msapoti katika kile anachokipenda. Pia mzee Zorro amefanya muziki nchini Kenya. Katika nchi ya Kenya aliweza kurekodi katika lebo maarufu sana kipindi hicho ilikuwa inafahamika kama Legrand Kiza. Baada ya hapo alikuja kusaidia kuanzisha bendi ya Simba Wanyika, maana ilikuwa imekufa kipindi hicho, na hivyo alikuwa pia mwanamuziki wa Simba Wanyika. Mzee wetu Zorro alipenda sana muziki kipindi hicho, hadi leo nikimpigia simu anaupenda sana muziki. Alishawahi kusema kwamba amenunua vyombo vyenye thamani ya shilingi milioni 40 na hivi nguvu ya kifedha imempungukia. Anasubiri wafadhili waliomuahidi kumpa milioni 5 ili aanzishe tena bendi yake ya Mass Media Extra Ball. Kupitia muziki, mzee Zahir Ally Zorro anasema amefika Kenya, Dubai, Uganda, Zambia, Afrika ya Kusini, Iran na nchi zingine za Kiarabu. Na katika tungo zake zote, nyimbo ya Cleopatra, Photo Album, Kisura, Beatrice Affairs na nyimbo zake zingine nyingi. Wimbo Tumerudi Kishujaa ndio wimbo ambao mzee Zahir Ally Zorro anasema aliweza kuutendea haki vilivyo, kwa sababu ni wimbo wenye hadhi ya juu sana na wenye hadhi ya wimbo wa taifa, maana hata leo hii ukiimbwa utasikia kitu kinagonga moyoni. Wimbo huu aliweza kuutunga na kuimba baada ya kuisha kwa vita ya kumng'oa nduli Idi Amini Dada. Shukrani sana, na hayo ni baadhi ya mambo tu ambayo ulikuwa huyafahamu kutoka kwa mzee wetu Ally Zorro. Panapo majaliwa tutakutana tena. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Unatamani tukuletee historia ya nani? Tafadhali dondosha comment chini ya video hii ili next time tupite nayo. Bye bye.